Okay, rafiki yangu, karibu sana siku ya leo katika somo letu la siku. Na siku ya leo ikiwa ni siku ya Valentine, kuna mtu mmoja muhimu sana ambayo ningependa nimtambulishe kwako. Sijawahi kufanya utambulisho mkubwa kama huu hapa, lakini leo imenibidi nifanye hivi. Kwa hiyo kwanza nikutakie heri ya sikukuu ya Valentine. Siku kama hii hujitokeza mara moja tu kwa mwaka, hivyo unakuwa hauna budi kuhakikisha kwamba unafurahi na kuitumia vizuri siku yako. Siku ya leo binafsi napenda nimtambulishe kwako mtu huyu. Na mtu huyu si mwingine bali ni wewe mwenyewe. Kabla hujaacha kusikiliza somo la leo, hebu endelea kidogo usikilize kwa nini nasema hivi. Ninafanya hivi kwa sababu tupo katika dunia ambapo unakuta kwamba inakuwa rahisi sana kufuatilia maisha ya watu wengine zaidi unavyofuatilia maisha yako. Unaweza kuta kwamba unajua kiundani kwamba mtu fulani akifanya hiki au akiepuka hiki lazima ataweza kufanikiwa maishani mwake. Lakini ukawa hujijui wewe mwenyewe unapaswa ufanye nini ili uweze kufanikiwa au kutoboa. Yaani ukawa hujui ni kitu gani hasa unapaswa kuepuka au kufanya kama ambavyo unakuwa unamjua yule mtu mwingine. Ndio maana siku ya leo nikaona ni vizuri nikutambulishe wewe kwa wewe mwenyewe. Kama kuna upendo ambao unapaswa kuwa nao kwa sasa hivi ni upendo wa kujijua mwenyewe. Yaani tukiachana na vitu vingine, lakini na huu upendo unapaswa kuwa nao. Unapaswa kujua ni wapi unatoka, ni wapi unaelekea maishani mwako. Ni zawadi ya kipekee ambayo unaweza ukajipatia maishani mwako. Hivyo napenda kuanzia leo hii ujifuatilie wewe mwenyewe kuliko unavyomfuatilia mtu mwingine. Najua ulijua kabisa kwamba labda nitamtambulisha mtu mwingine ambayo wewe utamjua, lakini unaonaje wewe mwenyewe ukijijua kiundani kabla ya kumjua huyo mtu mwingine? Ujue unaweza kuta kwamba kila siku unafuatilia maisha ya watu wengine ili ukashindwa kujijua kabisa kiundani. Hivi kwa mfano nikiuliza, jana ulitumia muda gani mtandaoni? Unaweza ukaniambia? Au nikakuuliza ulitumia muda gani kusoma vitabu jana? Unaweza ukaniambia? Ulitumia kiasi gani jana katika kufanya matumizi yako? Na uliingiza shilingi ngapi jana? Unajua hilo? Sasa baada ya hayo yote ambayo yametokea jana, upo tayari kufanya marekebisho ili kuhakikisha kwamba leo unakuwa mtu bora zaidi ya ulivyokuwa jana. Kwa hiyo kitu kimoja na muhimu sana ambacho unahitaji kujua kuanzia leo ni kujijua mwenyewe zaidi ya unavyoweza kuwajua au zaidi unaweza kuwajua watu wengine au kumjua mtu mwingine. Unaweza kukuta kwamba katika maisha unawafuatilia watu maarufu, wasanii maarufu na watu wenye vyeo vikubwa, lakini ukashindwa kuwa umejifuatilia mwenyewe na kujijua wewe kiundani. Kuanzia leo hii, chukua hii challenge na anza kujifuatilia wewe mwenyewe. Na ukiona kwamba unaanza kufuatilia maisha ya watu wengine, kujua sijui nani yuko wapi, anafanya nini, sijui anatokana nani, ujue umepotea na urudi kwenye mstari wa kuanza kujifuatilia wewe mwenyewe. Asante sana, kila la heri.